Aje jamaa, kijana wenu hapa Samuel Samuel kutoka BBN Media Swahili TV. So leo namkuja kuwachapia story ya jamaa mmoja anaitwa Kamau. Kamau ilienda aje akakuwa ameprisoniwa 57 years in prison na makosa yeye mwenyewe hakujua vile inaendelea, na hata ajui alikuwa innocent, na hata ajui nini ilifanyika ndo akaenda pale hivyo. Yale nino tu simu kwa msee huko Gedho ikamfanya end up kufungwa 57 years. Wacha ni washo sasa hiyo riba. So msee anaitwa Kamau Njoroge, ni jamaa businessman, alikuwa anauza mitumba Gikomba. Akitoka Gikomba anaenda Isili siku ya soko huko. Yaani alikuwa na msee, yani anazunguka zunguka hiyo design unacheki. So msee kuna kitu moja ilifanya end up in prison yenye hata si makosa yake. So yeye ni ile design alikuwa anatumia katululu, alafu najua ni msee ile umepata tengi, unaona uko nyuma sana na mambo ya social media. Jamaa akamuaje, siwache nifike hivi ghetto, huko ndo nasikia kuna masimu zinauzwa cheap cheap. Jamaa ni nani? Akabeba na manguo zake akienda kuuzia watu, akifika akitembea mpaka ghetto. Jamaa akuchukua long akafika ghetto. So ni hiyo design alifika ghetto. After kufika ghetto akapata na msee mwingine anaitwa Mbogwa. Mbogwa. Nacheki Mbogwa. Mbogwa naye alikuwa msee anauza hizo masimu za kusanya. Alikuwa yani msee ni broker mbaya mbovu. Yeye anauziwa simu na wagondi, yeye anakuja anauza, unacheki. So msee alikuwa anaitwa Mbogwa. Aliuzia Kamau simu. Ilikuwa Samsung S28. Simu ina cost kama 50K, 100K. Huyo jamaa alinunua 10K. Na hiyo 10K ilimfanya end up vibaya sana, maisha yake iende vibaya sana, apoteze maisha mingi sana. Akae tu in prison, maisha yake inasonga tu, anazeeka na. So wacha nirudi kwa story. Akabuy hiyo simu Samsung S28, akabuy 10K. Na simu hata ukiangalia ina cost 100K, na cost 120. Ikikuwa mtu akikushukishia sana, sema kushukishia na 70 ama chwani. So jamaa akabuy hiyo tenje huyo Kamau. Akatumia hiyo simu mwaka mmoja ikaisha, ukaenda vizuri, akakuwa akaona hii simu kumbe haina mambo mingi. Kumbe simu hiyo tenje DCI walikuwa na track. So ni ile design akapigiwa simu na namba ajui, unknown number. Yesi alishika, alo ni aje? Oh, wewe ndo mwenyewe simu unaitwa nani? Naitwa Kamau. Ni aje? Sinataka nikutumie thao 3 ufikie wapi? CBD. Jamani nani? Na ni Mkikuyu. Akaamua sa ni sawa. Wewe sukuma hiyo thao 3 nifike mpaka CBD. Si akaamua kufika CBD. CBD si alifika. After kufika CBD kuna dinga ilikuwa imesimama hapo Prado. Iko na number plate ya South Sudan na ni ya black. Jamaa si ndio hivyo. Akabebwa teketeke akaingizwa kwa boot. Yeye alikuwa anashindwa rada ni gani. After kuingizwa kwa boot, akasikia amepelekwa kwa ofisi za DCI. Na ilikuwa Friday usiku. Akakaa stenje Saturday, Sunday, Monday akamkia kotini. Kwa mkia kotini akaulizwa ndo Kamau. Yeah. Hii simu ni yako eh. Ulinunua ikiwa mpya. Naye jamaa anasema eh. Risiti ziko nimeacha kwa nyumba. Kwa nyumba eh. Jamaa simu ikatrakiwa. Si simu ilikuwa na track. DCI akamwambia sawa, acha tupige simu tuone kama itaitana. Kumbe simu kuna vile unaweza weka line yako kama umenunua, iandike jina yako na ID namba yako. Acheki. So jamaa alifanya hivyo. After kufanya hivyo, ma DCI wamfanya hivyo teketeke, wakapata huyu jamaa aliingiza hii sim card na ameleta namba yake ya simu na ID namba yake. Si sasa DCI wakasema toa line yako tupige hii simu uone kama itaitika. Wakapiga simu, simu ikaanza kuitika yenyewe. Na mwenye simu tu alikuwa amekaa, alikuwa amemadwa yani, hakuwa amekaa pale. Yani wenye yani relative wao huo jamaa walikuwa wamekaa tu hapo kotini wanasikiza hiyo kesi. Kumbe jamaa wao alimadwa akatupwa kwa mto na simu ikaibiwa, pesa ikaibiwa, gari ikaibiwa. So usitake kujua kama wanabeba makosa hata ajui. Acheki. Ni aje Kotini akasema, "Mayona ni aje, fiti nini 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 nini, nimekubali makosa, hii simu ni yangu, lakini nilinunua kwa mtu mwingine." "Eh, huyo mtu unamjua?" "Eh, namjua." Wewe kupelekana kwa huyo mzee, huyo mzee kumbe alisikia hiyo story na yeye akahepa. Kumbe noma inakalia Kamau peke yake. So Kamau koti ikamwoni aje, design ni aje, umeamua simu ni yako, eh, ni yangu, na umekubali makosa, hii simu ni yako, eh. Jamaa akaambiwa 14 days, afungwe 14 days, uchunguzi kiendelea kufanywa. Jamaa 14 days ya kwanza ikaisha. Jamaa ni nani amekubali tu simu ni yake. So koti ikaamua wacha tumjudge afanyaje. Kamau, hii simu ilipatikana imeibiwa na mwenyewe amefanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hii simu ingia mahali fulani kwa Google, picha za huyo jamaa ziko hapo. Jamaa alishtuka kuona hizo picha zimetolewa bana. Jamaa alishtuka, alijia maji. Akasema, "Yoona, nilisema simu ni yangu, lakini unajua mtu akinunua simu ndo anasema gani yake, juu ushanunua. Ulinunua pesa ngapi? 10K." Kaulizwa na judge, "Wewe ni fala nini? Umenunuaje simu 10K na hii simu ina cost 50K ama 100K? Hata 120 na cost." Jamaa akaambia, "Yaona, haki nisamehe." Kumbe watu wa ule jamaa walimsukuma, wajua wako na ganji, wakasema huyu jamaa afungwe. Kamau alikuwa na miaka 35, ameongezewa zingine 57. Jamaa alienda kukaa industrial area mpaka saa hii anakaa hapo tu akikaba, anakaa tu anasafu huko ndani juu ya makosa ajui. Unaona? Makosa ile blunder alifanya, aliitikia simu ni yake na si yake. Unaona? So Kamau anasafa hiyo miaka yote. Na imagine mtu amefungwa 2015 mpaka saa hii ako ndonyo. Hata sidhani atatoka huyo jamaa. Huyo jamaa atatoka kwa mzee mbaya mbovu. Unacheki, mzee mbaya mbovu. Lakini ile kitu mimi nataka niwaambie vijana, msinunue simu za kuibiwa. Simu za kuibiwa ni ngori sana. Na zinafanya kama unaenda up waste life yako in prison. Ni sawa. Asanteni sana kwa kusikiza. Ni BBN Media Swahili TV, kijana wenu Samuel Samuel hapa.